Uko hai, Mungu wako amekuponya. Ndio Danieli anamwambia, mfalme uishi milele. Maana alikuwa anasikiza tu, asikie kumekimya, ajue Danieli ameisha, lakini akasikia sauti inatoka, ambia, mfalme uishi milele. Mungu amemtuma malaika, ameyafumba makanwa ya simba, maana mbele za Mungu sikuwa na hatia, na kwako mfalme sikukosa neno. Kila jukumu lilonipa nililitekeleza ipasavyo, kila lilonituma nilijifanya kwa moyo wote, na kadri kwa uwezo wangu nilifanya. Kwa hivyo sikuwa na kosa lolote, na Mungu amenirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawe watu wakutafutie makosa. Usiwe wewe ukipatikana kwa ucho, mtoto ana mtoto akipatikana analia, wewe umehusika. Kwa kuchelewa wewe namba moja. Wale wana zamani kwa tunaita ni lazy people. Yani wewe ni lazy person tu, wewe uko hapo ndani. Yani kwa uchochezi upo. Yani kila mahali ambapo wewe uko hapo ndani. Kama ulikuwa hivyo mwaka jana, mwaka huu nataka utembee na Bwana. Sawa sawa. Tuko pamoja? Mbona mmekasirika? Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Nataka mwaka huu utembee pamoja na Mungu kama vile Danieli alivyotembea na Mungu, hakukuonekana kosa dhidi yake. Na alipotafutiwa makosa Mungu akamuokoa ili wajue kwamba yuko Mungu mbinguni anayeishi ni kwa ajili ya wale wanaomtumainia. Nawe mwaka huu tembea na Bwana. Sawa sawa? Tembea na Mungu. Usionekane matatizo kwako, na Mungu awe pamoja nawe, akufanikishe na kushindanie kwa yale yote, ili simba atakapoinuka akutetee, akupiganie, akushindanie, watu wakauone wokovu wa Bwana, wakaone utukufu wa Mungu, waliabudu jina la Bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo mwaka huu uwe ni mwaka uliojaa neema na rehema zake Mwenyezi Mungu. Awashikilie, atembee pamoja nanyi, awaimarishe na awajulishe njia zake. Na tuombe. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tunasonga mbele za uso wako kwa mara nyingine tena. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee umetupa, tumesemezana juu ya neno lako. Kama ulivyotembea pamoja na Danieli ukamshindania dhidi ya simba na wale watesi wake, Baba, ukatembee pamoja na wanao hawa, uwashikilie, kazimarisha hatua zao, kazisafi na kuzakasa njia zao, ukayanyoshe na mapito yao, ili wakiwa hapa shuleni neema yako ikapate kuwa juu yao. Neno ukaondoe kila uchandu katika akili zao na bongo zao, macho yao yatiwe nuru, ili wakaone, wakaelewe na fahamu yote wanayoyasoma na kufundishwa yakakae na kutulia ndani ya akili zao na ndani ya mioyo yao. Pokea sifa, pokea utukufu, maana utatembea pamoja nao, na kushukuru kwa ajili ya walimu wanaojitoa na kujipeana kwa watoto hawa, jinsi wanavyojipeana kujitoa Bwana, mbingu zako zikafunguke ni kwa ajili yao. Kashughulikie mahitaji yao na matamani ya mioyo yao, familia zao na jamii zao, mahali pote walipo, endelee kuwashughulikia ili wakaone wema wako na uaminifu wako na dema la jina lako takatifu. Tembea pamoja na wazazi watoto hawa, ili kila watafutapo wapate, wabishapo wafunguliwe, wakuitapo Mungu asikie kutoka mbinguni ukashuke kuwatimizia hoja na haja za mioyo yao, ili kila hitaji linalohitaji kwa watoto wao likapatikane na jina lako litainuliwa. Na waacha mikononi mwako wakawe na mchana mwema, mchana uliojaa amani na furaha na utulivu, ukawape kutulia katika madarasa yao na masomo yao. Bwana ukapate kutembea pamoja nao. Inuliwa, himidiwa, barikiwa, maana wewe ni Mungu wetu. Katika jina safi la mwana Yesu.